Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa idara ya usalama Kilifi wameomba msamaha kwa dhulma maafisa wao waliotekeleza katika kijiji cha Uyombo, eneo la Matsangoni, kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na naibu county commissioner wa eneo hilo Samuel Mutisia na mkuu wa polisi wa eneo hilo Kenneth Maina, viongozi hao wamejitetea wakisema kuwa ilikuwa ni bahati mbaya, wanakijiji walipigwa na kuumizwa na wengine kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kuandamana kupinga mradi wa kawi ya nyuklia sehemu hiyo. Katika mkutano uliowaleta wananchi wa eneo hilo na kamati ya bunge la kitaifa la mazingira inayoongozwa na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren, wananchi pia walihimizwa kuwasamehe maafisa hao wa usalama ili kuweza kuzika uhasama ulioko kwa sasa.
Mambo yanayofanywa Uyombo ni ya kutamausha. Tunaishi hatujui kesho itakuwa vipi. Wakati mwingine hupigwa usiku, askari hututembelea usiku akatuchapa, hututembelea mchana akatuchapa. Hatuna amani.
Kuwalazimisha wakubali mradi ambao si wa manufaa kwetu, ni wa madhara. Kama hawawezi kuungana na wananchi wa Uyombo, peleka transfer. Waende wasiende? Polisi wa Matsangoni waende wasiende? Umesikia mkubwa? Kama hawawezi kuja omba msamaha wafanye kazi na watu wa Uyombo, peleka transfer, niletee polisi wengine.
Hiyo vita tulimaliza na wananchi na kila siku tuko na wao. So nikiomba tuendelee vile chairman ametu guide. Kuanzia leo tuanze enzi mpya.
Tutapanga barasa within 2 weeks, kwa sababu kila kitu lazima ikuwe na deadline, timeline yake. Tutapanga barasa within 2 weeks. Sawa sawa. Nitakuja na Assistant County Commissioner na Security Committee, na tutakuja na chief na assistant chief, na tutakuja na askari kutoka Matsangoni. Haya, hao tuwaache. Sawa. Sawa. Unajua nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu at the end of the day, bila hata kawa mbali na nuclear, tunahitaji kila mmoja wetu.